Chanjo bwana za kujikinga na Uviko 19 zinasogezwa karibu na makazi yao. Nimekuwa nikipita ziara na kutana na kina mama, na ndio kina mama wanachanja wachache kuliko wanaume. Wakichanja ukichukua asilimia 56 inakuwa wanaume, kina mama inakuwa chini ya hapo. Wanasema sisi tuna shughuli nyingi za nyumbani, nina watoto, mara niende huku, nikija nakuta vituo usiku umefika vimefungwa. Kwa hiyo tumewasogezea karibu kwenye kutoka vituo 1500 vilivyokuwa vinafanya kazi katika awamu ya kwanza vinakwenda vituo 6000 na zaidi. Na kwenye vile vituo kama ni zahanati itatoka tena kwa mkoba iende kuifikia jamii. Lengo ambalo serikali inataka kuona, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona katika kuwalinda raia wake na maradhi haya, asitokee raia mwingine tena akaumwa akaanza kulaumu. Asitokee raia katika ardhi hii akapata shida akasema serikali haikutekeleza wajibu wake. Wajibu wa serikali ni kusogeza hii bidhaa ya hiari karibu na makazi yako, uchague wewe mwenyewe. Mwisho wa siku asitokee wa kusema mimi nilishindwa kwenda, nilikuwa sina nauli, mimi sikusikia, mimi unajua nilikuwa sijaelewa, hawakuja kunielewesha. Ndio mkakati tunaoenda nao. Tunashirikiana na serikali za mitaa kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ndio sasa wameshika hatamu. Kazi ya Wizara ya Afya kuingiza chanjo, kutafuta rasilimali za kuwekeza mikakati imefanikiwa kwa ufanisi. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya kushirikisha serikali za mitaa zenyewe, iye huduma itolewe kama inavyotolewa kwenye chanjo zingine zozote zile. Inakuwa integrated, tunasema integrated, yani imejumuishwa umo umo kwenye vituo kama sehemu ya huduma zingine za kawaida. Kwa hiyo Watanzania, naomba sasa mjitokeze mpate hii huduma. Serikali imetimiza wajibu wake, wananchi timizeni wajibu wenu, ili kesho na kesho kutwa wote tuwe na amani kwamba kila mtu alitimiza.